사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자의 창세기 강해 43번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote mnaofuata kwenye makanisa ya matawi na kwa mtandao na kupitia TV, ni somo la 43 kitabu cha Mwanzo. Kwenye somo lililopita niliwaelezea jinsi Mungu Tatu Mtakatifu aliumba mtu kwa mfano wao na kwa sura yao.
지난 시간에는 삼위일체 하나님께서 하나님의 형상과 모양대로 사람을 창조하시는 부분을 말씀드렸습니다.
Zaburi 139 mstari wa 14 inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
시편 139편 14절에 보면 내가 주께 감사하옴은 나를 지으심이 신묘막측하심이라. 주의 행사가 기이함을 내 영혼이 잘 아나이다 했습니다.
Kama vile tu mwandishi huyu wa Zaburi asemavyo, leo hii hebu niwaelezee machache tu ya kuelezea jinsi gani kwa ajabu Mungu aliumba mwili wa binadamu.
말씀처럼 하나님께서 사람의 몸을 얼마나 신기하고 놀랍게 만드셨는지 이 시간 몇 가지를 말씀드리겠습니다.
Niliambiwa ya kwamba gari ya kusafiri
자동차를 만드는데 약 1만 3천 개의 부품이,
ndio kwamba itengenezwe imechukua sehemu 13,000 kuunganishwa pamoja, na nikaambiwa unahitaji sehemu milioni 3 uunganishe pamoja ndio utengeneze ndege aina ya Boeing 747, na sehemu milioni 5 ndio ujenge feri ya anga ama chombo cha anga space shuttle.
747 제트 여객기를 만드는 데에는 약 300만 개의 부속품이 필요하다고 합니다. 300만 개. 우주 왕복선을 만드는 데에는 약 500만 개의 부속품이 필요하고요. 이게 정밀할수록 더 많이 들어가죠.
Kumaanisha jinsi chombo kinazidi kupanda juu, sehemu zake pia zinazidi kuongezeka.
그런데 인간의 몸은 60조 개 이상의 세포로 이루어졌습니다.
Hata hivyo, mwili wa binadamu uko na seli trilioni 60 na mtu mzima kona mifupa 206.
60조 개. 성인의 경우 뼈의 개수가 206개입니다.
Mfupa wa binadamu una nguvu zaidi kuliko jiwe nzito la graniti, na mfupa ukubwa wa box moja ya kiberiti inaweza beba tani 10.
인간의 뼈는 화강암보다 강해서 성냥갑만한 크기로 10톤을 지탱할 수 있는데 이는 콘크리트보다 4배나 강한 것입니다.
Kwa hivyo iko nzito kuliko saruji, concrete. Na muundo wa mfupa hubadilika kila mara, hivyo mfumo mzima wa mifupa, skeleton, katika mwili wa binadamu hujifanya upya baada ya kila miaka 7.
뼈의 조직은 끊임없이 바뀌어서 7년마다 한 번씩은 몸 전체의 모든 뼈가 새로워지는 셈이 되지요.
Na eneo la ngozi, skin surface area ya mwanaume ni mita za mraba 1.9 na kwa mwanamke ni 1.6 mita squared.
피부의 넓이는 어른 남자의 경우 1.9제곱미터, 여자의 경우는 1.6제곱미터입니다.
Na ngozi hujivua ama kujibambua, peeling off, na kujirekebisha kila mara, na baada ya wiki 4 unakuanga na ngozi mpya kabisa na haujui.
한 평은 3.3제곱미터이고요. 피부는 끊임없이 벗겨지고 새롭게 생성되어 4주마다 완전히 새 피부로 바뀌지요.
Inamaanisha baada ya kila mwezi mmoja huwa tunabadilisha vazi letu asili, yani ngozi ambayo huzuia maji, yani iko waterproof.
우리는 천연의 완전 방수 가죽옷을 한 달에 한 번씩 갈아입는 것입니다.
Na urefu wa kijumla wa mishipa yote ya damu, blood vessels, zikashikanishwa zote kwa mwili wa mtu mmoja ni kama kilomita 120,000.
인체의 혈관 길이를 모두 합하면, 여러분 안에 있는 그 인체의 혈관 길이를 모두 합하면 약
Kilomita 120,000, mishipa yote unganisha urefu wake ndani ya mwili wako.
12만 킬로미터라고 합니다. 12만 킬로미터. 이는 경부 고속도로를 144번 왕복할 수 있고,
Na ni urefu ambao unaweza zunguka dunia nzima mara 3, na iko ndani ya binadamu mmoja.
갔다 왔다 이렇게 왔다를 한 번 해서 왕복할 수 있고, 지구를 세 바퀴 돌 수 있는 길이입니다.
Ndugu zangu wapendwa, je, kweli unajua kasi ya kupepesa jicho, blinking of the eye?
성도 여러분, 눈꺼풀을 한번 깜빡하는데 걸리는 시간이 얼마나 될 것 같습니까?
Blink moja tu peke yake inachukua sekunde moja gawanyisha mara 40.
40분의 1초라고 합니다. 사람은 1분에 평균 15번,
Na kijumla binadamu hupepesa macho yake mara 15 kwa dakika moja, ama tuseme mara 900 kwa saa moja, 1 hour.
1시간에 900번 깜빡거리지요. 눈 깜빡이면 눈을 보호하고 각막을 매끄럽게 합니다.
Na kupepesa jicho hulinda jicho na kulituliza na kulilainisha konia ya macho.
이거 먼지 같은 거 순간에 막아서 먼지 들어오지 못하게, 어떤 티끌도 들어오지 못하게.
Na macho yake yanapepesa kwa haraka kuliko vile upepo unaleta vumbi, ndio maana inazuia vumbi isiingie.
바람이 세게 불 때 눈이 갑자기 샥 날리지만 눈이 깜빡여요. 눈은 그보다 더 빠르게 덮어버려요. 그게 들어오지 못하게.
Na kupepesa jicho pia hutengeneza machozi kwenye konia ya macho ambayo hufanya jicho libaki kwa unyevunyevu, maji maji.
각막을 매끄럽게 해준다. 여러분 자꾸 이렇게 움직이니까 속에 있는 물기운이 눈을 한번 씻어내잖아요. 쫙 돌면서. 그래서 각막을 매끄럽게 해줍니다.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 10 inasema ya kwamba Mungu huhifadhi watu wake kama mboni ya jicho.
신명기 32장 10절에 하나님께서 자기 백성을 자기 눈동자같이 지키신다 했습니다.
Daudi na yeye akaomba kwenye Zaburi 17 mstari wa 8 ya kwamba Mungu aweze kumlinda kama mboni ya jicho.
시편 17편 8절에는 자신을 눈동자같이 지켜주시라고 하나님께 간구하는 다윗의 기도가 나옵니다.
Mungu hulinda watoto wa imani kama vile tu kope la jicho hulinda mboni ya macho kwa haraka kuifunga kabla vumbi iingie.
눈에 먼지가 들어가려고 하면 눈꺼풀이 재빨리 내려와서 눈동자를 보호하듯이 아버지 하나님은 믿음의 자녀들을 이렇게 지켜주시는 분입니다.
Na hata wakati wa dharura, wakati wa hatari kama ajali mbaya sana ya gari kwa mfano, Mungu hufanya kazi kwa haraka sana kupitia malaika wake.
예를 들어 대형 교통사고가 날 수 있는 매우 급박하고 위험한 순간에도 천사를 통해서 재빠르게 역사를
Nyinyi ambao mmeshuhudia hii tayari mnajua jinsi gani Mungu anafanya kazi kwa haraka kuwalinda.
얼마나 신속하게 역사하셔서 지켜주시는지 체험해 보신 분들은 느끼셨을 것입니다.
Na Mithali 7:2 inasema, uzishike amri zangu nawe utaishi, linda mafundisho yangu kama mboni ya jicho lako.
그런데 잠언 7장 2절에는 내 명령을 지켜서 살며 내 법을 네 눈동자처럼 지키라 말씀하셨습니다. 하나님 명령을 지켜서 살으라는 거예요.
Inatuambia kwamba tutunze amri za Mungu kana kwamba ni jicho letu, mboni ya jicho letu.
그리고 내 법을, 하나님의 법을 내 눈동자처럼 지키라는 거예요.
Mungu anawauliza tafadhali muishi kwa kufuata amri zake, juu anasema amri zake ni kama mboni ya jicho.
우리 눈동자 멍게나면 돌아다 탁 덮이죠. 눈꺼풀이 감기고 얼마나 눈을 잘 보호해요.
Macho yanakuwa na uwezo mzuri wa kuzuia vumbi, na mwili wako wakati kitu kinakukaribia kwa jicho huwa inaitika aje?
뭐 이렇게 그냥 저기서 뭐가 날라온다면 우선 눈부터 가리죠. 눈부터.
Ni macho ndio inaitika ya kwanza, inafunga mara moja na kisha unainamisha kichwa.
머리 숙여서 눈부터. 얼마나 눈동자를 여러분 잘 지켜요.
Sasa hivyo ndivyo unafaa kulinda amri za Mungu.
내 법을 내 눈동자처럼 지키라는 겁니다.
Yafaa tuthamini neno la Mungu sana.
하나님의 법을 눈동자처럼 지키라고 하셨죠.
Lakini watu ambao wameshuhudia kazi za Mungu hapa kanisani bado ndo wanavunja sheria za Mungu.
법을 어기는 사람, 이렇게 하나님을 체험을 하고 또 하나님 법을 어기는 사람, 바보 중에 바보입니다.
Hao ni wajinga kati ya wajinga. Je, kuna mtu amesikia nikisema wajinga kati ya wajinga na akaudhika?
바보 중에 바보예요. 제가 바보 중에 바보가 듣기 싫으신 분은 바보 안 되면 되잖아요.
Basi ni wewe nazungumzia. Tunza sheria za Mungu na usiitwe mjinga.
법을 지키면 그런 말씀 안 들어도 되니까.
Wakati vitu vya dunia vinakukaribia kama chembe za vumbi, yafaa ufunge kope za macho ya moyo wako mara moja ndio zisiingie ndani ya moyo.
불법이라고 판단될 때는 재빠르게 돌아서 미혹하는 세상의 것이 밀려올 때 그런 것이 틈탈 시간이 없도록 재빠르게 마음의 눈꺼풀을 닫아야 하는 것입니다.
Na kwa kufanya hivyo, hakika kila wakati utakuwa unaishi kwa neno la Mungu, ndio vitu vya dunia visinyemelee ndani ya moyo wako, hata kwa dakika moja, hata kwa sekunde moja, hata kwa sekunde moja gawa mara 40.
그래서 1분의 초라도, 아니 40분의 1초라도 세상의 것이 틈타지 못하도록 해서 항상 하나님의 말씀 안에만 거해야 합니다. 이것이 천국 가는 길이니까요. 하나님 사랑하는 길이고 어떤 재앙 가운데 어떤 질병도
Kwa nini ufanye hivyo vyote? Kwa sababu hiyo ndio njia kipekee ya kwenda mbinguni, ya kupendwa na Mungu na ya kuepukana na majanga na magonjwa.
다음으로 코에 대해 말씀드리겠습니다.
Hebu sasa tuongee kuhusu pua lako.
두 개의 콧구멍은 3, 4시간마다 그 활동을 교대합니다.
Baada ya masaa 3 ama 4, matundu mawili ya pua hubadilishana kazi. Tundu moja likipumua, lingine linatambua harufu.
즉 한쪽 콧구멍이 냄새를 맡는 동안 다른 하나는 쉬는 것이죠. 콧구멍이 두 개니까 냄새가 두 개 다 맡는 것 같은데 그렇지 아니하고 한쪽 콧구멍이 냄새를 맡는다면 다른 콧구멍은 쉰다 이 말이에요.
Zinabadilishana kazi baada ya masaa 3. Moja inapumua hewa, ingine inanusa harufu. Baada ya masaa 3 yanabadilishana kazi.
또 인간의 혀에는 맛을 알아내는 미세포가 약 9,000개 이상 있습니다.
Katika ulimi wa binadamu kuna takriban viputo vya ladha 9,000 ambavyo vinaweza tambua ladha tofauti.
귀에는 소리의 진동을 받아들이는 기관인 고막 귀청이 있습니다.
Na ndani ya sikio kuna eardrum, utando wa sikio ambayo inaweza kusikia mitikisiko ya mawimbi ya sauti.
이 고막에서는 고약한 냄새가 나지요.
Na utando wa sikio hunuka vibaya sana.
그래서 이게 여러분들 혹시 시험해보고 싶으시면 한번 해봐요.
Hiyo ni kuzuia hata wadudu wasije wakaingia, na hata wakiingia wasiumize ukuta wa sikio lako.
귀에다 깊이, 안쪽에다 깊이 이렇게 코 대고 한번 냄새 맡아봐요. 그러면 속에서 고약한 냄새 납니다.
Juu ikiingia itaumiza.
김밥 파낸 다음에 그 김밥 파내 냄새 맡으면 고약한 냄새 나지요.
So ile harufu mbaya inazuia isiingie. Inaingia inatoka nje mara moja juu ya harufu mbaya.
네. 왜 귀에는 이런 고약한 냄새가 나게 또 하나님 역사했을까요? 겉에는 안 나요. 이제 속 깊이에서 나는 거죠.
Inanuka mbaya sana ndani ya sikio lako, kunanuka vibaya.
고름나무 얼마나 고약합니까? 고름나무. 자, 그래서 작은 곤충이나 벌레가 귓속으로 들어가도 이 냄새 까닭에 귓속을 상하게 하지를 못합니다.
Lakini ni ya kukusaidia ndio wadudu wasiingie pale. So tumelindwa kutokana na wadudu. Kazi ya Mungu.
이 작은 벌레들이 귀로 날아가다 횡행하다 귓속 들어갈 수 있잖아요. 들어가도 이 냄새, 고약한 냄새 까닭에 귀를 상하게를 못한다 이 말이에요.
Hii harufu ni mbaya. Dudu hawezi vumilia, akinusa tu hivi ni mbio nje.
이제 인체의 내부로 들어가 볼까요?
Hebu tuangalie sasa ndani ya mwili wa binadamu, ndani sasa.
여러분, 인체의 내부로.
Kwa nini tusome leo kuhusu mwili wa binadamu hivi?
지금 왜 이런 설명을 하는 거예요?
Kwa nini?
왜 이런 설명해요? 이렇게 오묘하게 인체 오묘 조묘한 이런 모든 것을 어떻게 진화로 가느냐 이 말이에요.
Ni kukuelezea jinsi mwili wetu wa binadamu uliumbwa kwa namna ya ajabu. Ni kututhibitishia kwamba si evolution, si mageuzi kabisa.
진화로 가느냐 이 말이에요. 어떻게 진화가 그렇게 되느냐 이 말이에요. 창조주 하나님이 계셔서 하나님이 이렇게 만들어 놓으신 것을 왜 진화로 가느냐 이 말이에요.
Mwili wa binadamu ulio na muundo huu wa ajabu hauwezi kuumbwa kupitia mageuzi, lakini iliumbwa jinsi ilivyo kuanzia mwanzo na Mungu muumba.
자, 이제 인체 내부로 들어갑니다.
Hebu tuiangalie mapafu, lungs, iko na vifuko vya hewa karibu milioni 300 ama milioni 500 vifuko vya hewa
먼저 폐는 약 3 내지 5개의 폐포가 있는데 폐포를 모두 넓게 편다면 70 내지 100제곱미터, 21평, 30평이 된다고 합니다.
ndani ya pafu lako. Vifuko
이는 농구 경기장의
milioni 300. Na moja ukazitandaza zote chini ni kama mita squared 100.
절반 넓이지요. 농구 경기장의 절반 넓이. 이렇게 넓은 것이 정교하게 접혀져서 몸속에 있는 것입니다.
Ni kama nusu ya uwanja wa mpira wa vikapu, basketball.
다음은 위로 가보겠습니다.
Sasa vitu hivyo vikubwa vyote vimekunjwa kwa ustadi mkubwa na viko ndani ya mwili wako sasa.
위로가 아니고 위로 가본단 말이에요.
Hebu tuangalie sasa tumbo lako.
위에서 분비되는 위산은 아연을 녹여버릴 정도의 강한 산성입니다.
Asidi ya tumbo inayotolewa na tumbo lako ina kiwango cha juu sana cha asidi kiasi ya kwamba inaweza kuyeyusha metali aina ya zinki.
아연, 웬만한 거 단단 아연 아시죠? 그걸 녹여버릴 수 있는 강한 산성이라 이 말입니다.
Inayeyusha hiyo metali.
위산.
Asidi iko nzito.
만일 사람의 위에 이 위산만 분비된다면 위벽은 금세 상하고 말죠.
Kama tumbo lako lingekuwa linatoa asidi hii peke yake, si ingine, kuta za tumbo lako zingeharibiwa vibaya sana, zingeyeyuka.
그럼 이게 저렇게 녹여버릴 방법인데, 아니, 만약 위벽을 상해버릴 거 아니에요?
Tumbo la binadamu lina mfumo wa ulinzi wa utando wa ute na pia hutoa maji maji yenye alkaline ili kuyeyusha asidi ya tumbo na kuzuia kuta za tumbo zisiyeyuke.
그런데 사람의 위에서는 점액층에 의한 점막 방어장치도 있고 알칼리성 분비물도 분비되어 위산을 중화시킴으로 위벽이 녹는 것을 막아줍니다. 그러니까 이 위산도 있어야 되니까 믿고 하시고, 또 그 위산만 있으면 위가 녹아서 숨을 이제 못 쉬죠.
Kwa hivyo tumbo la binadamu hulinda kuta zake dhidi ya kuyeyuka kwa kutumia vitu vya alkalini, huku bado ikitumia asidi ya tumbo ipasavyo.
그러면 안 되죠. 그래서 이렇게 알칼리성 분비물 다 이렇게 해서 그 윗벽이 녹는 것을 막아준다 이 말이에요.
Na wakati huo pia seli za tumbo hufanywa upya kwa seli zingine mpya kila wakati.
그럼에도 윗벽의 세포들은 계속 새로운 세포로 대치되는데 3일마다 윗벽 전체가 새로 바뀐다고 합니다.
Baada ya kila siku tatu seli zako za tumbo hufanywa upya. Kumaanisha watu ambao wanavuta sigara ama kunywa pombe sana, wakaachana tu nayo kwa wiki kadhaa, tumbo yao itafanywa upya na itakuwa safi zaidi.
다음은 그래서 여러분 술, 담배로 위가 그냥 새까맣게 막 간이고 이런 분들 다 끊어봐봐요. 술, 담배 다 끊어버리고 그냥 한 주, 두 주만 지나봐요.
Wakaacha tu kwa wiki kadhaa.
그래도 얼마나 위가 새롭게 조성돼서 그만큼 깨끗해진다는 얘기예요.
Kwa wiki kadhaa tu aachane nayo, tumbo yake itakuwa safi, itarejeshwa upya kabisa.
그런 것 때문에 고생하는 분들 끊어버리면 그만큼 금방 회복이 되는 거예요.
Kwa hivyo watu ambao wanateseka shida za tumbo, mnaweza pata urejesho na muponye haraka kama tu utachukua hatua zinazofaa.
금방. 그래가지고 그만큼 금방 좋아져요. 그래서 속 쓰리는 거, 여러 가지들이 또 치료가 될 수 있죠.
Tumbo itafanywa upya baada ya siku tatu. Baada ya kila siku tatu inafanywa upya.
그래서 3일마다 윗벽 전체가 새로 바뀐다고 합니다.
Sasa lita 4.7 ya damu hupita kwenye moyo wako kwenye kila dakika.
다음으로 심장으로 가보면 1분 동안 심장을 통과하는 피의 양은 약 4.7리터 정도라고 합니다.
Lita 4.7 ya damu. Ukawazia chupa ya lita 2 ya maji, basi unaweza fikiria jinsi gani kwa haraka moyo unapiga damu.
여러분이 2리터짜리 페트병을 생각해 보면 우리 심장이 얼마나 빠르게 피를 펌프질하고 있는지 알 수가 있습니다.
Damu ambayo inapigwa kutoka kwa moyo hupitia kwenye sehemu zote za mwili na kurudi kwa moyo kwa sekunde 46 peke yake.
이렇게 심장에서 품어져 나온 피가 몸을 한 바퀴 돌아 심장으로 돌아가는 데에는 약 46초가 걸립니다.
Ishaenda kwote na ikarudi kwa moyo. Ni kumaanisha inachukua chini ya dakika moja kutoka kwa moyo isafiri kwenye mishipa, mifereji yote ya damu pande zote za mwili na irudi kwa moyo chini ya dakika moja.
그러니까 심장에서 품어져 나온 피가 이제 몸에서 품어져 나와서 각 이제 혈관을 통해 가지 않겠습니까? 이게 몸을 한 바퀴 돌아서 심장으로 돌아가는 데는 약 46초가 걸린다 이 말이에요. 1분도 안 걸려요. 심장에 나와가지고 몸을 돌아서 발끝 돌아서 머리 돌아서 들어가요.
Chini ya dakika moja imeenda ikazunguka ikarudi. Na kiasi cha damu cha mtu mwilini inalingana moja kwa moja na uzito wa mwili wako.
사람이 가진 피의 양은 몸무게에 비례하지요. 체중 1kg당 피의 양은 약 80ml로 체중이 60kg라면 4.8리터의 피를 가지고 있습니다.
Kama ni kilo moja ya mwili ni kama mililita 80 ya damu. Kama uko kilo 60 basi unaweza kuwa na lita 4.8 ya damu. Na seli nyekundu za damu, red blood cells, hutengenezwa kwenye mishipa ya ndani ya mfupa, seli 20,000 kwa sekunde moja.
피의 주요 성분인 적혈구는 골수에서 매 초마다 2만 개씩 생성이 됩니다. 피의 주요 성분인 적혈구가 이 골수에서 매 초마다 2만 개씩 생성이 된다 이 말이에요.
Yaani inatengeneza seli 20,000 za red blood cells kwa sekunde moja tu.
놀라운 일이죠. 소화 경로를 살펴보면 입에서 항문까지는 약 8.5m입니다.
Yaajabisha sana. Na kiwastani njia ya usagaji wa chakula ina urefu wa karibu mita 8.5 kutoka mdomoni mpaka pa kutolea haja.
사람마다 다르죠. 키가 큰 사람은 더 길 거고 키가 짧은 사람은 더 작을 거고, 그 중에서 대장은 약 1.5m이고
Kwa watu warefu inaweza kuwa ndefu zaidi.
소장이 6m 가장 깁니다.
Na utumbo mkubwa, large intestine, ni mita 1.5 na utumbo mdogo, small intestine, ni mita 6 kwa urefu.
이게 여러분 배 안에 있는 대장이 1.5m, 소장 6m, 약 7.5m의 창자의 길이가 그렇게 또 몸 안에 있는 거예요.
Ndio refu zaidi.
7.5m.
So unaona kuna vitu mita 1, mita 6 viko ndani yako, vimekunjwa ndani yako.
인간의 위는 50% 이상, 간은 80%, 폐와 신장은 한 개를 떼어내도 살 수 있다고 합니다.
Binadamu anaweza kuendelea kuishi hata akipoteza nusu ya tumbo lake, ama anaweza ishi hata kwa figo moja ama kwa pafu moja.
어떤 사람은 50% 잘라내고 다시 하나님 경로 재생되는 경우도 있는데 그냥 다 잘라내고 또 살긴 사는데 얼마나 불편하겠습니까?
Nimesikia kuna watu walifanyiwa upasuaji wa kuondoa nusu ya tumbo lao na ikafanywa upya kwa nguvu za Mungu. Watu wengine walikuja kwangu niwaombee kwa sababu waliambiwa lazima mfanyiwe upasuaji wa kuondoa tumbo nzima.
저보고 어떻게 병원에서 다 잘랐던 사람 오더라고 기도해달라고. 그러니까 이장 다 잘라니까 밥을 먹으면 바로 창자로 내려가는 거예요.
Na kwa watu kama hao chakula kinapita kwa koo na kwenda kwa utumbo mkubwa moja kwa moja, large intestine.
바로 그냥 걸릴 거 없이 해서 내려가는 거예요. 그러니까 얼마나 빨라요. 내려가는 속도는 빨라요.
Kwa hivyo wanakosa starehe na ni ngumu sana.
그냥 얼마나 불편하겠어요. 이제 창자에서 또 소화를 시켜야 돼요.
Twende kwa makucha.
얼마나 불편하고 힘들겠어요.
Ama kucha za vidole vyako hukua kama ni kawaida milimita 3 kwa mwezi moja.
자, 참고로 정상적인 손톱은 한 달에 약 3mm 정도가 자라는데, 3mm, 한 달에 3mm.
Kucha za katikati hukua kwa haraka na ile ndogo polepole.
중지의 손톱이 가장 빨리 자라고 새끼손가락의 손톱이 가장 천천히 자랍니다.
Kando na hiyo, kuna mengine mengi ya kuajabisha kwenye sehemu za mwili wa binadamu.
인체의 신비를 얘기하자면 이 밖에도 굉장히 많죠.
Ni machache tu nimewatajia. Wakati Mungu aliumba binadamu, basi alifanya kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
하나님께서는 사람을 지으실 때 이처럼 신묘막측하게 만드셨다는 사실입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mwanzo 1:26 imerekodi ya kwamba baada ya Mungu kuumba binadamu akasema, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini.
사랑하는 성도 여러분, 하나님께서는 사람을 이렇게 만드시고 본문 26절 후반절에 그리고 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하자고 하셨습니다.
Mungu Tatu Mtakatifu walimuumba binadamu na kisha wakasema ya kwamba wataachilia binadamu atawale samaki, ndege, wanyama wa kufugwa na wengine na dunia nzima.
삼위일체 하나님께서는 사람을 만드시고 그로 하여금 고기, 새, 육축 등 동물들과 온 땅을 다스리게 하자고 하셨지요.
Katika mstari huu ikisema nchi yote, inamaanisha hadi bustani ya Edeni ambayo iko kwenye mbingu ya pili pamoja na nchi hii ya mbingu ya kwanza.
여기서 온 땅이란 첫째 하늘에 속한 지구와 함께 둘째 하늘에 속한 에덴 동산도 포함이 됩니다.
Adamu aliumbwa kwenye mavumbi ya ardhi, lakini alifanyika kiumbe hai wakati pumzi ya uhai ilitiwa ndani yake.
아담은 이 땅에서 흙으로 만들어졌지만 생기가 불어 넣어지자 생명이 되었지요.
Hakukuwa katika kiwango sawa na viumbe wa huku duniani.
지구에 있는 식물이나 동물과 같은 육의 차원이 아니라 영의 차원에 속한 존재가 된 것입니다.
Sasa yeye alikuwa ni wa kiwango cha kiroho.
생명이니까.
Na kama tutatumia nafasi kupima viwango, basi mbingu ya kwanza iko kwenye kiwango cha kwanza, mbingu ya pili kwenye kiwango cha pili.
공간을 기준으로 차원을 둔다면 첫째 하늘은 1차원이요, 둘째 하늘은 2차원이지요. 그리고 고차원의 존재가 저차원의 존재를 다스릴 수 있는 것이 영계의 법칙입니다.
Viumbe wa kiwango cha juu wanaweza tawala viumbe kiwango cha chini kulingana na sheria ya kiroho.
이게 고차원이 저차원을 다스립니다.
Kwa hivyo Mungu ako kiwango cha 4 kule juu, anatawala kila kitu.
그러니까 4차원은 하나님이 원래 계시는 거예요. 그러니까 하나님이 모든 걸 다스리시는 거예요.
Walio kiwango cha tatu wanatawala kiwango cha pili, na kiwango cha pili kinatawala kiwango cha kwanza.
그 다음에 3차원, 그 다음에 2차원이 1차원을 다스려요. 3차원은 2차원, 1차원을 다스려요.
Na hiyo ndiyo jinsi sheria ya ulimwengu wa kiroho inafanya kazi.
4차원은 3차원, 2차원, 1차원을 다스려요.
Kwa hivyo vitu vya kiwango cha 4 vinatawala kila kitu.
1차원은 다스릴 게 없네. 영태가 없으니.
Sheria ya kiroho inafanya kazi hivyo.
예, 영계의 법칙입니다. 하나님께서는 첫사람 아담을 1차원에 속한 흙으로 지으셨으되 생기를 불어 넣으심으로 2차원에 속한 생명이 되게 하셨습니다.
Adamu ambaye aliumbwa kwenye kiwango cha kwanza alifanyika kiwango cha pili kupitia nguvu ya uhai ya Mungu. Kwa hivyo aliweza kutawala bustani ya Edeni kwenye ulimwengu wa viwango viwili, na akatawala dunia hii kiwango cha kwanza pia.
생명인 아담은 2차원에 속한 존재였기에 2차원인 에덴 동산뿐만 아니라 1차원인 지구에 속한 것들도 능히 다스릴 수가 있었지요.
Kwa hivyo hata kama Adamu aliishi kwenye bustani ya Edeni, kwa uhuru aliweza kusafiri na kutembelea nchi hii ama dunia hii.
그래서 아담은 에덴 동산에 살았지만 지구를 자유롭게 오갈 수가 있었습니다.
Kwenye sura ya pili ya Mwanzo ambayo tutaanza Ijumaa ijayo ni ya kuvutia, kusisimua na kupendeza sana, na maelezo ya ndani zaidi kuhusu madinosa itatajwa.
이제 앞으로 나오겠습니다만 2장에는 참 재미있죠. 공룡도 나오고 전에 여러분 창세기들은 공룡에다가 추가해서 더 깊은 것까지 이제 여러분 이해가 됐으니까 처음에는 40일만 해요.
Kama ungesoma kuanzia mwanzoni dinosa ya kwamba walikuwa duniani kwa siku 40 peke yake, mungebaki midomo wazi.
공룡이 나왔다 내려왔었다 해버리니까 얼떨떨할 테니까 깊이 있게 못하죠.
Lakini kwa sasa angalau mko na maarifa ya kutosha kimsingi ya kuwaelewesha.
이제는 이해가 되고 충분히 아, 그게 맞겠다는 거 이해가 됐으니까 앞으로는 공룡에 대해서 더 깊이 있게 다뤄드릴 겁니다.
Kwa hivyo nitawaelezea kuhusu madinosa kwa undani kwenye sura ya pili. Tutaanza Ijumaa ijayo.
창세기 2장에 가면.
Mwanzo 1:28 na rekodi kiasi cha baraka ambazo Mungu alimpa Adamu wakati alipendezwa kuumba binadamu wa kwanza Adamu.
첫사람 아담을 창조하신 기쁨으로 인해 얼마나 많은 복을 주셨는지가 잘 나옵니다. 하나님이 그들에게 복을 주시며 그들에게 이르시되 생육하고 번성하여 땅에 충만하라.
Inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
땅을 정복하라. 바다의 고기와 공중의 새와 땅에 움직이는 모든 생물을 다스리라 하시니라 말씀하셨습니다. 하나님께서 아담에게 주신 첫째 복은 생육하고 번성하여 땅에 충만하라는 것입니다.
Baraka ya kwanza ambayo Mungu alimpa Adamu ni kuzaa, kuongezeka na kujaza nchi.
아담은 하나님께서 배필로 주신 하와 함께 에덴 동산에서 생육하고 번성하여 땅에 충만케 되었지요.
Kwa hivyo wakiwa na Hawa ambaye Mungu alimpa Adamu kama mke wake, Adamu aliweza kuzaa, kuongezeka na akajaza nchi, hata akajaza bustani ya Edeni.
즉 많은 자녀를 낳아서 자손이 번성했다는 말입니다.
Adamu alikuwa na watoto wengi na vizazi wengi wakaongezeka.
하나님께서 아담에게 주신 둘째 복은 땅을 정복하라는 것입니다.
Hiyo ni baraka ya kwanza. Baraka ya pili ambayo Mungu alimpa Adamu ni kumiliki nchi.
여기서 땅은 앞서 말씀드린 것처럼 에덴 동산뿐만 아니라 지구도 포함되지요.
Vile nimetangulia kusema, nchi kwenye mstari huu haimaanishi dunia hii tu tunaishi pekee, lakini pia bustani ya Edeni.
한 나라의 왕이 다른 나라를 정복하면 정복당한 나라에는 정복한 왕의 소유가 됩니다.
Wakati mfalme anatawala taifa lingine, basi anamiliki hata ile taifa.
따라서 하나님께서 아담에게 에덴 동산과 지구를 정복하게 했다는 것은 그 모든 것이 아담의 소유가 되게 했다는 뜻이죠.
Kwa hivyo bustani ya Eden pamoja na nchi hii yote ilikuwa ni mali ya Adamu. Ilikuwa ni vile Mungu aliamrisha kumiliki na kutawala.
정복하고 다스리라 하셨으니까.
Mungu alimpa Adamu bustani ya Eden na nchi pia kama urithi wake.
하나님께서는 아담에게 에덴 동산과 지구를 기업으로 주신 것입니다.
Baraka ya tatu ambayo Mungu alimpa Adamu ni kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
하나님께서 아담에게 주신 셋째 복은 바다의 고기와 공중의 새와 땅에 움직이는 모든 생물을 다스리라는 것이지요. 2장에서 다시 설명하겠지만 하나님께서는 아담이 이렇게 할 수 있도록 지혜와 능력을 주셨습니다.
Kama vile nitakavyoelezea kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, Mungu alimpa Adamu hekima na ufahamu ili baraka hizo zote ziwezekane kutimizwa.
다스리라고 지혜와 능력을 주시지 않는다면 어떻게 다스립니까?
Kama Mungu angemwamrisha atawale, basi alifaa mpe Adamu nguvu na hekima, na of course alimpa.
이게 다스릴 수 있는 지혜와 능력을 주셨다. 이 지구뿐만 아니라 에덴 동산에도 물고기와 새와 육상 동물들이 있지요.
Kuna samaki na ndege na wanyama, si duniani tu lakini pia kwenye bustani ya Edeni. Adamu alijua jinsi ya kuzungumza na hawa wanyama wote.
아담은 그 모든 동물들과 교통하는 법을 알았습니다.
Hata hivyo, haimaanishi ati alizungumza na wanyama vile binadamu anaweza zungumza na binadamu mwenzake.
그렇다고 해요. 사람들이 말로 의사소통하듯이 아담이 동물들과 교통한 것은 아닙니다. 아담은 동물과 교감함으로써 다스려 나갔다는 사실입니다.
Aliwatawala wanyama kwa kuwa na ushirika nao. Kwa mfano, mnyama wa kufugwa aliyefundishwa vizuri anaweza hata kuhisi hisia za bwana wake.
예를 들어 잘 길들여진 애완견은요, 주인의 감정 상태까지 느끼는 것을 봅니다.
Wakati bwana wake ana furaha, basi yule mnyama anafurahia.
주인이 기뻐하면 애완견도 기뻐하고 주인이 슬퍼하면 애완견도 시무룩해 있지요.
Wakati bwana ana huzuni, mnyama pia anapata huzuni. Sasa bwana na huyu mnyama wanakuwa na ushirika wa hisia kwa kiwango fulani.
주인과 애완견이 어느 정도는 감정의 교감이 이루어지는 것입니다.
Sasa Adamu alikuwa na ushirika wa wazi na wanyama, ndio maana akawatawala.
아담은 동물과 또렷이 교감함으로써 다스릴 수 있었다는 사실입니다.
Wakati huo mazungumzo kati ya Adamu kiumbe hai na wanyama ambao hawakuwa na uovu wakati huo ni tofauti kati ya mbwa na bwana wake kwa sasa.
지금은 애완견 주인하고 교감을 해봐야 뭐 그건 약간이지만 그 당시 생명인 아담과 그 당시 악이 없는 상태에서 그런 짐승 교감은 지금과는 다르게 주인의 마음을 알 수 있고 이해할 수 있는 그런 형태의 교감이었다 이 말이에요.
Wakati huo wanyama wangeelewa nia na akili ya bwana wao. By the way, kuna sababu ingine kwa nini Mungu aliruhusu Adamu atawale nchi na atawale kila kitu.
그런데 하나님께서 아담에게 땅을 정복하고 모든 것을 다스리게 하신 데에는 또 다른 이유도 있습니다.
Kuna sababu ingine.
에덴 동산에 속하는 둘째 하늘에는 어둠의 영들이 머무는 영역도 있지요.
Katika mbingu ya pili ambamo kuna bustani ya Eden, kuna eneo ambapo pia kuna roho wa giza wanadumu pale.
빛의 영역에 속한 에덴 동산과 이 어둠의 영역은 맞닿아 있습니다.
Bustani ya Edeni ambamo kuna ni ulimwengu wa nuru inapakana na ulimwengu wa giza.
하나님께서는 아담에게 땅을 정복하고 다스리는 권세를 주시면서 이 어둠의 세력으로부터 에덴 동산과 이 땅을 잘 지키길 바라셨지요.
Mungu alitaka Adamu alinde bustani ya Edeni na dunia kutokana na nguvu za giza.
아담이 생명일 때는 하나님이 주신 권세로 이 땅과 에덴 동산을 잘 지키고 다스렸습니다.
Wakati Adamu alikuwa kiumbe hai, alilinda na kutawala nchi na bustani ya Eden kwa mamlaka aliyopewa na Mungu.
그래서 그때는 원수마귀 사단이 에덴 동산을 넘보거나 틈탈 수도 없었습니다.
Na kwa hivyo adui Ibilisi na Shetani hawangetamani ama kunyemelea ndani ya bustani ya Edeni.
그래서 아담에게 에덴 동산을 지키게 했잖아요. 에덴 동산을
Wakati Adamu alikuwa na nguvu, adui Ibilisi na Shetani hawangedhubutu hata kuangalia tu hivi bustani ya Edeni.
지키지 않으면 원수마귀 사단이 공격이니까 제2의 하늘에 원수마귀 사단이 공중 권세 잡고 있고 또 에덴 동산도 제2의 하늘에 있기 때문에 바로 아담이 권세를 지키지 않으면 원수마귀 사단이 에덴 동산에 들어와서 생명과일을 따먹는다 이거예요.
Sasa kwa nini Edeni ilibidi ilindwe hivi vyote? Kwa sababu eneo la giza ilikuwa kwenye mpaka, ilikuwa inaangaliana. Kwa hivyo kulikuwa na uwezekano mkubwa adui Ibilisi na Shetani wangeingia kwenye bustani ya Edeni na wakule mti wa uzima.
생명과일. 생명과일을 따먹어버리면 영생한다는 거예요. 그렇기 때문에 지키게 하신 것이라 이거예요.
Kwa hivyo Mungu alifanya Adamu alinde Edeni kabisa.
또 지켜야지 않을 경우 그대로 들어와서 미혹하고 엉망장창 판을 만들 테니까 물론 지켜야 되지만 더구나 중요한 것은 생명과일이 있기 때문에 더 지켜야 되는 것이라 이 말이에요.
La sivyo adui Ibilisi na Shetani wangeingia, wangekula mti wa uzima, wangeishi milele kama adui, na wangedanganya na hata kuharibu watu wa Edeni. Lakini hawangefanya chochote cha madhara kwa chochote ambacho kilikuwa chini ya mamlaka ya Adamu.
또한 아담의 권세 아래 있는 것에게는 그 어떤 해도 가할 수가 없었지요. 지키니까. 루시퍼는 수하의 악한 영들과 함께 둘째 하늘의 어둠의 영역에 거하며 늘 아담을 미혹할 방법을 궁리했지요.
Lucifer ambaye alikuwa anakaa kwenye ufalme wake wa giza na kutawala ulimwengu wake, alizidi kuwazia mawazo mengi, mipango ya kudanganya Adam.
어떻게 하여 죄를 짓게 하여 자기의 밥이 되게 할까를 호시탐탐 노렸던 것입니다.
Lucifer alikuwa macho kila wakati asije akapoteza fursa ya kusababisha Adamu atende dhambi na mfanye kuwa chakula chake.
그러나 아담은 하나님이 주신 권세로서 참으로 오랜 세월 동안 에덴 동산과 이 땅을 잘 다스렸습니다.
Kwa mamlaka aliyopewa na Mungu, hata hivyo, Adamu alitawala bustani ya Eden na nchi vizuri kwa muda mrefu sana.
당시에는 아담이 죄가 전혀 없는 생명이었기에 그 빛의 권세로 인해 어둠의 세력은 가까이 하지 못했던 것입니다.
Kwa sababu Adamu alikuwa kiumbe hai pasipo dhambi yoyote, nguvu za giza hazingedhubutu kumkaribia kwa sababu ya nguvu zake za nuru.
이어지는 본문 29절에 하나님이 가라사대 내가 온 지면에 씨 맺는 모든 채소와 씨 가진 열매 맺는 모든 나무를 너희에게 주노니 너희 식물이 되리라 하셨습니다.
Sasa Mwanzo 1:29 inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa chakula chenu.
여기서 씨 맺는 채소의 예로는 수박, 참외, 멜론, 토마토, 오이, 토마토스가 있습니다.
Mifano ya mimea itoayo mbegu ni kama nyanya, matango, cucumber na mitikiti maji, watermelon.
씨 맺는 채소. 또한 씨 가진
Na mifano ya miti ambayo matunda yake ina mbegu ni matofaa, apple, mapea na pichi na zabibu na matunda mengine ambayo yanazaliwa kwenye mti.
열매의 예로는 사과, 배, 복숭아, 포도 등 나무에서 열리는 과일을 들 수가 있습니다. 씨 맺는 채소 다르고 씨 가진 열매가 다르다 이 말이에요.
Mboga zenye mbegu na matunda yenye mbegu ni vitu viwili tofauti kabisa.
하나님께서는 아담이 장차 지구에 내려와 살 때 먹을 수 있는 것을 이처럼 미리 말씀해 주셨지요.
Mungu alishajulisha Adamu mapema atakula nini atakapofika duniani.
처음에는 이처럼 채식만 하도록 했습니다.
Na mwanzoni watu walikuwa wanaruhusiwa tu kula mboga peke yake mwanzo mwanzo, lakini baada ya gharika ya Nuhu nyama ikaruhusiwa kuwa sehemu ya mlo au lishe ya watu.
그러다가 육식이 허락된 계기가 있었지요. 바로 노아의 홍수 심판 이후에는 육식도 허락해 주셨습니다. 노아의 심판 육식이 허락됐다 이 말이에요.
Ni kwa sababu watu sasa walifanyika waovu baada ya gharika ya Nuhu, ndio ikafanya nyama ikubalike kulwa.
그 전에는 채식만 허락이 됐다 이 말이에요.
Hata familia ya Nuhu walikuja baadaye wakachafulika na dhambi zaidi, zaidi hata ya kizazi cha kwanza.
그러니까 이제 노아 홍수 이후에는 사람이 그만큼 악해진 거예요. 악해진 거예요. 노아와 가족이라도 그래도 처음보다는 악해진 거예요. 그래서 고기를 먹게 한 거예요.
Walichafuka zaidi. Ndio sasa wakaruhusiwa kula nyama.
선하면 선할수록 채식이 돼요. 그래서 성경도 보면 그 다니엘과 세 친구 그런 거예요.
Familia ya Nuhu hata baada ya gharika ya Nuhu kuokolewa, baadaye wakawa waovu zaidi ya kizazi cha kwanza.
채식 고기 아니어도 채식만 먹고도 건강하잖아요. 얼굴 빛이 나고.
Lakini ukiona mtu anakula tu mboga peke yake, haikusi ako na moyo mzuri.
창세기 9장 3절 4절에 보면 무릇 산 동물은 너희의 식물이 될지라.
Danieli na marafiki zake watatu walikuwa na afya na nyuso za kung'aa, hata kama walikula mboga peke yake.
채소같이 내가 이것을 다 너희에게 주노라. 그러나 고기로 그 생명된 피채 먹지 말 것이니라 하신 것입니다.
Kwenye Mwanzo 9:3 mpaka 4, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenyu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapa hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile.
생명된 피채는 먹지 말라고 노아께도 당부를 하셨지요. 아담이 에덴 동산에 사는 동안에는 지구에 사는 동물들도 물과 풀만 먹고 살았습니다. 이에 대해 본문 30절에 또 땅의 모든 짐승과 공중의 모든 새와 생명이 있어 땅에 기는 모든 것에게는 내가 모든 푸른 풀을 식물로 주노라 하시니 그대로 되니라.
Mungu alionya wasile kiumbe kilicho hai. Na wanyama walikuwa nakula tu nyasi na maji. Hebu angalia mstari wa 30, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha ndege wa angani na cha kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenyu.
이 땅이 저주받기 전에는 동물들도 악하지 않았으므로 서로 싸우거나 피하는 일이 없었습니다. 모든 동물이 물과 풀만 먹고도 살 수 있었으며 유구 질서를 따라 평화롭게 살았습니다.
Ikawa hivyo. Kabla nchi ilaaniwe, wanyama hawakuwa waovu, kwa hivyo hawakupigana, hawakufanyiana madhara, waliishi tu kwa kunywa maji na nyasi peke yake.
사랑하는 성도 여러분, 본문 31절에 하나님이 그 지으신 모든 것을 보시니 보시기에 심히 좋았더라 라고 말씀하셨습니다.
Mwanzo 1:31 nasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
6일 창조 기간 중에서 첫 여섯째 날 동물을 창조하실 때까지는 그냥 좋았더라고만 나옵니다.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Katika siku sita za uumbaji, Mungu alisema kila kitu ni chema hadi siku ya sita.
그냥 좋았더라고. 물론 악한 영들의 처소가 마련된 둘째 날에는 좋았더라는 표현이 아예 없지요.
Na siku ya pili, makao ya ufalme wa giza ilipoumbwa, hakuna neno la kusema ilikuwa njema.
악한 영이 사는 곳이 창조이기 때문에 좋았더라고 아예 말씀이 없어요.
Ni kwa sababu aliumba pahali ambapo roho wachafu wanadumu.
거기만 빼고는 다 좋았더라고 했는데 지금 오늘 여기 본문은 심히 좋았다고 말씀이 나옵니다.
Ndio maana Mungu hakusema ni chema. Hizo siku zote alisema kila kitu ni kizuri, lakini kwenye mstari wa leo anasema ni mzuri sana, anaongeza sana.
그런데 하나님께서 여섯째 날 사람을 창조하신 다음에는 심히 좋았더라고 했습니다.
Kupitia andiko hili tunaweza ona jinsi gani Mungu alifurahia kwa sababu aliumba mwanadamu.
하나님이 인간을 창조하시고 얼마나 기뻐하셨다고 하는 것을 알 수가 있죠.
Ile kusema chema sana ni kwa sababu Mungu aliamini ya kwamba kupitia huyu Adamu atapata watoto wake wa kweli.
이는 하나님께서 아담을 통해 참 자녀를 얻게 하실 것을 믿고 바라보셨기 때문에, 그러니까 애타게 제가 단에서 말씀드리는 게 하나님이 원하시는 것은 참 자녀를 원해요.
Ndio maana mimi nawasihi kwa dhati kila wakati mfanyike watoto wa kweli wa Mungu.
얼마나 믿음을 가지고 참 자녀를, 성결된 자녀, 악이 없는 자녀, 사망의 육체에 행하지 않는 자녀들을 원하신다 이 말이에요.
Mungu anataka watoto wa kweli waliotakasika kwa imani, watoto wasio na uovu wowote, watoto wasiofungwa na matendo ya mwili.
그런 자녀들에게 복 주기 원하시고 그런 자녀들을 불러서 천국에 이르시고 새 예루살렘에 드리기를 원하신다 이 말이에요.
Hao ndio watoto Mungu anataka. Anataka kubariki watoto kama hao, awalete mbinguni, hata wafikishe Yerusalemu mpya.
그래서 애타게 애타게 제가 그렇게 강조를 하는 거예요.
Ndio maana kwa hamu kubwa nasisitiza muwe watoto wa kweli wa Mungu.
하나님께서 참 자녀를 얻으시기까지는 아담이 범죄하여 이 땅으로 쫓겨나는 일 등 마음 아픈 일들을 많이 겪으셔야 하죠.
Na ilibidi Mungu apitie mambo mengi ya kuvunja moyo wake ndio atimize watoto wa kweli, kama vile Adamu kutenda dhambi akafukuzwa duniani, ilimtesa sana kwa moyo.
그러나 삼위일체 하나님의 사랑 가운데 결국은 참 자녀가 많이 나올 것을 뜨셨게 기뻐하셨다는 사실.
Hata hivyo aliamini ya kwamba watoto wengi wa kweli watazaliwa kutokana na upendo wa Mungu Tatu Mtakatifu, na hiyo ikamfurahisha na akazidi kusonga mbele.
참 악해서 순종하지 않아서 하나의 지혜가 이기지 않고 범죄하고 지옥 가고 이런 사람도 있지만 그래도 순종해서 천국 올 사람들도 있고 새 예루살렘 올 사람도 있기 때문에 하나님은 그들을 보시고 기뻐하셨다는 얘기예요.
Kuna watu ambao ni waovu na hawawezi shinda tamaa zao za dhambi, wanafanya uhalifu na wanaenda jehanamu. Lakini upande mwingine kuna watu ambao wanatii neno la Mungu na wanaenda Yerusalemu mpya.
그들을
Sasa hao Mungu anawatazama na kuwafurahia.
하나님께서는 인간 경작을 통해 온영에 이른 첫 열매로 에녹이 나왔을 때 어떻게 하셨습니까?
Mungu alifanya nini wakati Henoko alitokezea kama tunda la kwanza la kutimiza roho kamili katika ukuzaji wa binadamu?
첫 열매로 에녹이 나왔을 때 창세기 5장 24절에 에녹이 하나님과 동행하더니
Mwanzo 5:24 inasema Henoko akatembea na Mungu kisha akatoweka kwa sababu Mungu alimchukua.
하나님이 그를 데려가심으로 세상에 있지 아니하였더라 했습니다. 즉 산채로 들림을 받았어요. 왜?
Henoko alichukuliwa akiwa hai, alinyakuliwa akiwa hai.
죄가 없으니까. 이제 이 땅에 살면서 60년 살면서 원죄까지 다 빼져버렸다면 자범죄는 물론 아니죠.
Hakuwa na dhambi yoyote, na alipoishi duniani pia alikuwa mtakatifu kikamilifu, hata dhambi asili hakubaki nayo.
그러니까 죄가 없게 성결돼서 하나님 산채로 들림받았다. 즉 죄의 삯은 사망이죠.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini huyu hakuwa na dhambi, ndio maana hakukufa, ndio maana akanyakuliwa juu akiwa hai.
죄의 삯이 사망이에요. 그 죄가 없으면 사망을 이룰 수가 없는 거예요. 그러니까 산채로 들림 받는 거예요. 엘리야도 마찬가지고.
Vile vile na Eliya. Na kuhusiana na hiyo, Waibrania 11:5 inasema, kwa imani Henoko alichukuliwa kutoka maisha haya kiasi kwamba hakuonja mauti.
이에 대해 히브리서 11장 5절에서는 믿음으로 에녹은 죽음을 보지 않고 옮겨졌습니다. 죽음을 보지 않고 산채로 믿음으로, 이 믿음, 하나님이 저를 옮기심으로 다시 보이지 아니하니라.
Hakuonekana kwa sababu Mungu alimchukua. Na kisha inaendelea kusema, kwa kuwa kabla hajachukuliwa alikuwa ameshuhudia kuwa ni mtu aliyempendeza Mungu.
저는 옮기우기 전에 하나님을 기쁘시게 하는 자라 하는 증거를 받았느니라. 하나님을 기쁘시게 하는 자라는 증거를 받았어요. 그러니까 하나님을 기쁘시게 하는 자는 믿음의 5단계 들어가는 거 아니에요?
Yeye mwenyewe alijithibitishia kwamba yeye ni mtu ambaye anapendeza Mungu.
그래서 온영을 이루는 믿음의 5단계는 하나님을 기쁘시게 하는 거예요.
Ni kumaanisha aliingia ngazi ya 5 ya imani. Ngazi ya imani ni ngazi ya kupendeza Mungu, ndio kuingia roho kamili.
온영을 들어간 사람들은 기도하는 것보다 응답 착착 받고 안 될 것도 되고 될 것 더 잘 되고 또 능력까지 권능까지 다.
Watu ambao wanapokea maombi ya hawa watu wanajibiwa yote, kisichowezekana kinawezekana, kinachofaa kufanyika kinafanyika bora zaidi.
그래서 하나님을 기쁘시게 하는 자라는 증거를 받았다 이 말이에요. 우리 주님도 뭐라고 그러냐면 하늘에서 소리가 내 사랑하고 기뻐하는 아들 자야.
Na hawa watu pia hupokea mamlaka na nguvu za Mungu.
기뻐하는 사랑하시고 기뻐하시고.
Mungu alimuita Bwana aje. Alisema, sauti kutoka mbinguni kasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
아까도 하나님의 사랑을 받아도 사랑하는 자녀들과 성경에서 축복 아니에요?
Hata kwenye Biblia tunaweza ona wale ambao wanaitwa huyu ninayependezwa naye, matokeo yao kila wakati inakuwa ni baraka na Mungu anawafurahia.
그 문맥 보면 축복 아닙니까? 그냥 자녀들하고 그죠? 근데 거기는 사랑하는, 기뻐하고 사랑하는 아들과 딸 응답 해봐요. 이건 엄청난 겁니다.
Ni tofauti na wale ambao wanaitwa tu watoto, kirahisi tu watoto wangu.
하나님을 기쁘시게 해드리는 믿음을 가졌다면 여러분 엄청난 거예요.
Zaidi Mungu akikuita binti wangu, mwana wangu anayenipendeza mimi, hiyo ni baraka kubwa sana.
그런 분들이라면 기사와 표적 권능을 다 행할 수 있는 거예요.
Watu aina hiyo wanaweza onyesha miujiza, ishara na maajabu kutoka kwa Mungu.
에녹이 온영으로 들어가자 하나님께서는 너무나 기뻐하셨고 늘 동행해 주셨죠.
Kama vile Enoko, wakati aliingia tu roho kamili hivi, Mungu alimfurahia sana na kila wakati alitembea na Enoko kwa sababu hakuwa na uovu.
그게 없어요. 죄인은 하나님과 함께 할 수 없는 거예요. 근데 죄가 없으니까 하나님이 동행을 해 주시는 거예요. 300년간.
Juu mwenye dhambi hawezi kuwa na Mungu, lakini huyu hakuwa na dhambi, ndio maana Mungu akatembea naye miaka 300.
그러시고도 더 가까이 두고 싶으셔서 당시로서는 청년의 나이에 해당하는 에녹을 산채로 천국으로 이끌어 올리셨습니다.
Mungu alitaka awe karibu na Enoko, ndio maana akamchukua Enoko ambaye alikuwa kama kijana wakati huo.
청년의 나이. 성경에 보니까 몇백 년 살았던데요.
Wakati alikuwa bado hai akachukuliwa hai.
우리 땅에서 소년,
Juu watu nyakati hizo walikuwa naishi ikiwa miaka chini sana 900.
어린아이, 소년, 청년, 장년 이렇게 나눈다고 하면 이 땅으로 환산한다면 그 나이는 청년의 나이 때쯤 된다 이 말입니다.
Kwa hivyo 300 ni kama kijana ukalinganisha kiumri wa leo.
그때는 900살 넘게만 살았으니까 이해되시죠?
Ama mmechanganyikiwa, mwelewi?
이해 못하시면 천국에는 몇백 년 살았던데 청년의 나이라고 하실까?
Unauliza sasa 300 alafu unasema kijana.
하면 또 안 되니까.
Unaweza wazia si watu kule mbinguni wanaishi milele, so ukituambia 300 ati ni kijana, usibishane na mimi kimawazo na kuona ukibishana na mimi.
시시비비 절대 안 걸어요. 아멘 하시면 다 축복이에요. 영적으로 맞는 거고.
Sema tu amen na ubarikiwe.
네, 산채로 천국으로 이끌어 올리셨습니다. 이처럼 아버지 하나님께서는 온영을 이룬 참 자녀를 기뻐하십니다.
Mstari huu uko sahihi kwa mtazamo wa kiroho, hata ukatae ukubali.
그러므로 성도 여러분도 꼭 온영을 이루어 참 자녀의 반열에 오기를 바랍니다.
Mungu hupendezwa na watoto ambao wametimiza roho kamili. Kwa hivyo natumai mtatimiza roho kamili na mujiunge pamoja na watoto wa kweli wa Mungu.
아버지 하나님께서는 여러분 모두가 그렇게 되기를 바라시며 온전한 사랑 가운데 기다리고 계십니다.
Mungu Baba anataka kila mmoja wenu uwe hivyo, na anawangoja kwa upendo wake mkamilifu.
구하는 자에게 은혜와 능력을 부어주시며 능히 영으로 온영으로 들어올 수 있도록 도와주시지요.
Amemimina neema yake na nguvu zake kwa wale ambao wanamtafuta, na Mungu anawasaidia hadi wafike roho na roho kamili.
온영을 이루어 하나님의 참 자녀가 되면 생명인 아담이 가졌던 권세와 능력보다 더 큰 권세와 능력이 임하게 됩니다.
Wakati unafanyika mtoto wa kweli wa Mungu kama mtu wa roho kamili, pale utapewa mamlaka na nguvu kubwa hata zaidi za Adamu.
생명인 아담은 둘째 하늘에 속한 2차원의 존재였지만 온영을 이루면 셋째 하늘에 속한 3차원의 존재가 되기 때문입니다.
Juu Adamu alikuwa tu kiumbe hai peke yake. Adamu alikuwa kiumbe hai, kiumbe cha viwango viwili kwenye mbingu ya pili.
3차원, 2차원, 1차원을 지배하고 다스릴 수 있기 때문에 그렇습니다.
Lakini wewe ukatimiza roho kamili, utakuwa wa mbingu ya tatu.
그래서 공의를 어기지 않는 범주 안에서 2차원과 1차원의 모든 것을 다스릴 수 있게 됩니다.
Ni kumaanisha kwamba utaweza kutawala vitu vya kiwango cha pili na kiwango cha kwanza, bora tu haipiti mipaka ya haki.
온영을 이룬 사람이 어둠의 영에게 명하면 그 명에 순종할 수밖에 없지요.
Wakati mtu wa roho kamili anatoa amri kuelekea nguvu za giza, wale nguvu roho zile hazina lingine ila kutii peke yake.
물러가라 하면 물러가는 것입니다. 물론 공의에 맞아야 됩니다. 누가 성령 해방하고 거역하고 모독하고 해가지고 귀신 들어갈 때도 물러가라 하면 물러가요.
Hata hivyo, hata kama anatawala, yote lazima iwe katika haki.
왜? 귀신이 들어가서 자리 잡을 권세가 있어요.
Kwa mfano, kuna hali zingine unapata mtu wa roho kamili anajaribu kufukuza pepo, lakini yule pepo hatoki.
성령 해방 거역은 하나님 버린 상태니까 구원받을 수가 없어요. 버려버린 상태니까 거기에 있기 때문에 물러가라 해도 그냥 안 물러가는 거예요.
Kama ule amepagawa, alishawahi kufuru Roho Mtakatifu, basi yule pepo hatatoka pale, hawezi.
그런 경우들은 안 물러가요. 그러나 그렇지 않으면 물러가라 하면 물러가야 되는 거예요. 예수님께서 귀신에게 나가라고 명하시고 그대로 순종하는 것을 볼 수가 있습니다.
Unaweza ona, lakini wakati Yesu aliamrisha pepo atoke, pepo alitii na kutoka.
또한 바람과 파도에게 잠잠하라 명하실 때도 그대로 순종했지요.
Na wakati aliamrisha hata upepo na mawimbi yatulie, yalitii.
예수님뿐만 아니라 사도 바울, 베드로, 빌립 집사, 스데반 집사도 많은 기사와 표적을 나타냈습니다.
Si Yesu pekee, hata Mtume Paulo, Mtume Petro, Shimanzi Filipo na Stefano walionyesha miujiza na ishara mingi.
온영의 마음을 이루자 육에 속한 것이나 어둠의 세력도 다스릴 수 있는 권세가 주어졌던 것입니다.
Watu ambao wameingia roho kamili wako na nguvu na mamlaka ya kutawala ulimwengu wa kidunia na hata ulimwengu wa giza wa kiroho.
자, 성도님들도 온영이 되시면 영적인 권세와 능력을 받을 수가 있습니다. 생명인 아담은 2차원의 존재로서 에덴 동산과 지구를 정복하고 다스렸지요.
Adamu
그런데 인간 경작을 통해 1차원을 경험한 인생들이 온영에 이르면 2차원보다 높은 3차원의 존재가 됩니다.
Kiumbe hai alikuwa kiumbe cha viwango viwili na alitawala na kutii bustani ya Eden na dunia hii.
겉모습만 하나님의 형상을 닮은 게 아니라 마음까지 하나님을 닮은 참자녀가 나오는 것입니다.
Lakini wewe binadamu ukatimiza roho kamili utakuwa kiwango cha tatu, juu zaidi ya kiwango cha pili.
아버지 하나님께서는 이러한 참 자녀를 무수히 얻기 원하십니다.
Basi utafanyika mtoto wa kweli wa Mungu ambaye unafananisha Mungu, si mtazamo tu wa nje pekee kwa mfano, lakini pia moyo.
그래서 인간 경작의 마지막이 가까울수록 성령의 불같은 권능을 나타내 주시지요.
Mungu Baba anatamani apate watoto wa kweli wengi wanaofanana naye.
모든 사람에게 심어주신 생명의 씨는 성령의 역사로만 깨어날 수 있기 때문입니다.
Ndio maana amedhihirisha nguvu za moto wa Roho Mtakatifu wakati nyakati za mwisho zinakaribia.
또한 생명의 씨가 깨어난 영혼은 성결의 복음을 공급받을 때 영적으로 가장 먼저 성장할 수가 있습니다.
Anafanya hivyo kwa sababu ile mbegu ya uhai aliyopanda ndani ya binadamu wote inaweza amushwa tu kwa kazi za Roho Mtakatifu peke yake.
성결의 복음은 마음밭을 옥토로 개간시키는 말씀입니다.
Na zaidi ya hiyo, mbegu ya uhai ikishaamuka, roho ile itakuwa kiroho kama tu itapewa injili ya utakaso.
마음밭을 개간하여 옥토가 된 만큼 영적인 땅을 정복한 것과 같습니다. 옥토로 일구지 못한 마음이 있는 만큼은 자기 마음도 자신이 정복하지 못한 것입니다.
Itawezekana kwa sababu injili ya utakaso ni neno ambalo linalima shamba ya mioyo. Wakati unalima shamba ya moyo wako iwe shamba yenye rutuba nzuri, ni kama kusema unamiliki shamba ya kiroho.
그래서 자기 마음인데도 자기 스스로 다스리지 못하지요. 그런 만큼 원수마귀 사단의 사주를 받고 그들의 주관에 따라 움직이게 됩니다.
Lakini ukiona hautawali moyo wako, inamaanisha haujakuza moyo wako kuwa yenye rutuba nzuri.
이게 원수마귀 사주 받고 주관에 따라 움직이는 분들 말입니다.
Ndio maana hauwezi jicontrol ndani ya moyo wako hata kama moyo ni wako wewe.
자기 분명하면 안 되는데 하고, 이런 마음이 내 마음속에 있으면 안 되는데, 내 생각 속에 있으면 안 되는데 자꾸 하고 주관을 받는단 말이에요.
Watu aina gani wanaongozwa na adui Ibilisi na Shetani? Ni watu wanajua sifai kufanya hii lakini anafanya, sifai kuwaza hii lakini anawaza na anaathiriwa nayo,
생각지도 말아야 할 걸 생각하고 상상하고. 하나님께서는 아담에게 땅을 정복하라 하셨고 모든 것을 다스리라 하셨습니다.
na kisha anazama pale.
이 말씀에는 깊은 영적인 뜻이 담겨 있습니다.
Huyo ndio mtu anatawaliwa na adui.
땅은 흙으로 지어진 사람의 마음이지요. 첫사람 아담은 생령일 때는 모든 땅을 정복했고 다스렸습니다.
Lakini Mungu alimwambia Adamu atawale nchi na atawale kila kitu.
그 당시에는 마음이 영 자체였기에 마음과 영을 구분할 필요도 없었지요.
Na hiyo pia iko na maana ya ndani sana ya kiroho, maana kubwa. Nchi hapa inamaanisha moyo wa binadamu aliyeumbwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi.
구약에서 창세기는 마음이란 말이 안 나와요.
Wakati Adamu alikuwa kiumbe hai, aliweza kudhibiti dunia nzima, nchi nzima na kaitawala.
예, 영 자체, 생명, 영 자체예요. 마음, 아니 마음이 다 영으로 지어진 생명 자체인데,
Na sasa juu moyo wake ilikuwa ni roho yenyewe, haikuwa tofauti ya kusema kuna roho na moyo kando, hapana, ilikuwa kitu kimoja.
그런데 죄를 범함으로 자기 마음을 원수 마귀 사단에게 내어주게 되었습니다.
Lakini wakati alitenda dhambi, alipia nafasi moyoni mwake adui amtawale.
영적인 땅을 원수 마귀 사단에게 빼앗긴 것입니다.
Sasa shamba yake ya kiroho ikachukuliwa na adui Ibilisi na Shetani.
그 결과 에덴 동산의 소유권을 박탈당하고 이 땅으로 쫓겨나게 되었습니다.
Matokeo yake alinyang'anywa mamlaka ya kutawala bustani ya Edeni, akafukuzwa akarudi huku duniani.
그래서 원수 마귀 사단이 우리 주님을 세 차례 시험하실 때도 그런 말 쓰지 않습니까?
Wakati Ibilisi alijaribu Yesu majaribio matatu, alidai ya kwamba mamlaka ambayo ako nayo alikabidhiwa, kwa hivyo angeweza kumpa Yesu pia.
내게 넘겨준 것이에요. 자기의 권한을 넘겨줬다. 넘겨준 것이므로 내가 예수님께 줄 수 있다고 말하죠. 그런 권세를 넘겨줬다.
Ni kumaanisha mamlaka ya Adamu ilichukuliwa na Shetani na nguvu za giza.
즉 아담에게 하나님이 지배하고 다스리고 정복하고 권세를 줬는데 아담이 불순종함으로 원수마귀 종이 되니까 거기에 넘겨줘버렸다 이 말이에요.
Kwa kutii adui Ibilisi na Shetani alipoteza nguvu zake zote na haki yake ya kutawala maeneo yake, na akafukuzwa nje ya bustani ya Edeni.
땅을 지금 내어줬다 이 말이에요. 지배하고 다스릴 권한을 그 원수마귀 줘버린 거라 이 말입니다. 순종함으로 인해. 그래서 에덴 동산 소유권을 박탈당하고 이 땅으로 쫓겨나게 되었습니다.
Mwanzoni
이 땅도 예전처럼 다스릴 수 없었고 힘들어 일을 해야 소산을 먹을 수가 있었지요.
alipoteza kila kitu kwa kutii nani? Adui Ibilisi na Shetani, akapoteza kila kitu.
또한 이 땅을 다스리던 아담이 그렇게 되자 이 땅에 속하는 것들도 원수마귀 사단의 영향을 받게 되었습니다.
Sasa hangeweza kutawala vile alikuwa anatawala, ilibidi alime, afanye kazi ndio apate chakula.
이렇게 된 원인은 아담이 영적인 땅인 자기 마음을 정복하지 못하게 되었기 때문입니다.
Sasa Adam ambaye alikuwa ametawala nchi akafanyika hivi, vitu vyote viliathiriwa pia na adui Ibilisi na Shetani.
이를 역으로 생각하면 누구라도 영적인 땅인 자기 마음을 정복한다면 아담이 가졌던 권세와 능력을 회복할 수가 있습니다.
Sababu ya hii ni kwa sababu Adamu hakumiliki na kutawala moyo wake ambayo ilikuwa shamba ya kiroho. Kwa maneno mengine nasema anayetawala moyo wake ambayo ndio shamba ya kiroho anaweza rejesha mamlaka na nguvu ambazo Adamu alikuwa nazo.
이게 내가 얼마큼 내 마음을 정복하냐, 영으로. 내 영의 마음이 되냐에 따라서 그만큼 하나님 아담이 권세와 능력을 회복할 수가 있다 이 말이에요. 그러니까 영으로 들어가면 그만큼 다르고 온영으로 들어가면 그만큼 권능이 달라지는 거예요.
Inalingana ni kiasi gani unatawala moyo wako, kiasi gani unatawala moyo wako, kiasi gani unaingia roho na roho kamili, ndipo Mungu atakupa nguvu na mamlaka.
온영을 이루는 3차원의 존재가 되기에 아담보다 더 큰 권세와 능력을 받게 됩니다. 그러므로 영적인 땅은 자기 마음을 정복하는 것이 매우 중요한 것입니다.
Ukatimiza roho kamili, utafanyika kiumbe cha viwango vitatu, utapokea mamlaka na nguvu za juu sana.
잠언 4장 23절에도 늘 지킬 만한 것보다 더욱 내 마음을 지키라.
Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
마음을 지키라. 생명의 근원이 예사람이니라. 내 마음을 지키라. 생명의 근원이 예사람. 내 마음 지키지 못하면 생명을 얻지 못한다 이 말이에요.
Ni Biblia imesema linda moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
영생 못 간다 이 말이에요. 내 마음을 지키지 못하면. 성령이 내 마음을 성전 삼고 계신데 성전을 더럽히면 구원받지 못한다고 성경에 분명히 되어 있지 않습니까?
Usipolinda moyo wako, basi hautaingia uzima milele. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, inamaanisha we ni hekalu.
성전을 더럽히면 성령이 안에 계시기 때문에 성전이라 이 말이에요.
Na kama utachafua hekalu, hauwezi okolewa.
내 마음이 성전, 내 성전 삼고 이 마음을 더럽히면 돼요.
Biblia imesema wazi hivyo.
그러니까 내 마음을 지켜야 된다. 그래야 생명의 근원이 이 마음에서 나오기 때문에 지키라는 거예요.
Moyo wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa pale. Aje uchafue hekalu?
그런데 마음에 육의 속성이 남아있는 한은 온전히 마음을 정복했다고 할 수가 없습니다.
Yafaa ulinde moyo wako kwa sababu ndio chanzo cha uzima, inatoka pale.
육의 속성은 아주 조금만 있다 해도 마음이 경계하고 변질되게 하지 못합니다.
Lakini as long as bado kuna madalili za mwili ndani ya moyo wako, haiwezi semekana kwamba unamiliki na kutawala moyo wako.
이런 사실을 알려면 신속 육을 벗고 영의 마음이 되어야 하겠지요.
Juu hata asili kidogo ya mwili kabaki ndani yako, utaweza badilika na kuchafuka haraka.
마음밭에서 영적인 동물이라 할 수 있는 세상 사랑하는 마음을 온전히 발라내야 합니다.
Ukajua hiyo vizuri, haraka sana utaondoa mambo ya mwili na utaingia rohoni.
영적인 가시떨기도 뿌리까지 뽑아내야 하고요.
Katika shamba lako la moyo yafaa uondoe mawe ya kiroho ambayo ni tamaa ya dunia.
또 세상의 염려와 재주의 유혹 등이 육신의 생각으로 작용하여 하나님의 말씀에 불순종하게 하는 모든 비진리를 벗어내야 하는 것입니다.
Pia yafaa ung'oe miba ya kiroho. Yafaa uondoe yote yasiyo ya kweli ambayo yanakusababisha usitii neno la Mungu kutokana na wasiwasi wa dunia na udanganyifu wa mali.
그리고 성령의 열매를 주로 맺음으로 영의 마음, 온영의 마음이 되어야 합니다.
Na kwa kuzaa matunda tele ya Roho Mtakatifu, basi inafaa utimize moyo wa roho na roho kamili.
그러면 아담의 차원보다 높은 3차원의 존재가 되어 공의 가운데 모든 것을 정복하고 다스릴 수 있게 됩니다.
Pale ndipo utakuwa kiumbe cha viwango vitatu juu zaidi ya Adamu.
내 마음을 지배하고 다스리죠. 그럼 내 생각도 지배하고 다스리죠.
Na pale ndipo utatawala na kumiliki kila kitu katika haki.
그러면 누구에게 순종한다고 그랬어요? 성령의 소욕에.
Unapodhibiti mawazo yako na nia yako na akili yako na ufuate matamanio ya Roho Mtakatifu na uitii, ukweli itabaki ndani ya moyo wako.
성령이 순종하면 하게 된다. 성령이. 또 그리스도, 진리가 내 안에 있고 내가 주님 안에, 내가 주님 안에 하나하나.
Bwana atakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani ya Bwana na mtakuwa kitu kimoja.
그리고 성령이 내 마음을 다 주관하시기 때문에 아니 될 것도 되게 인도하시고 될 것도 잘 되게 해주시고, 왜?
Kwa sababu Roho Mtakatifu sasa anatawala moyo wangu, ananiongoza niende wapi, kisichowezekana kiwezekane, njia bora ni gani.
성령은 하나님의 깊은 것까지 통달하기 때문에 하나님 뜻을 쫓아서 우리를 인도하신다 이 말이에요.
Inawezekana aje? Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua siri zote, mambo yote ya ndani ya Mungu, na anatuongoza kulingana na mapenzi ya Mungu.
그러니까 앞에 아무리 낭떠러지가 있다 해도 모르고 간다 해도 성령은 아시고 하나님 아시기 때문에 낭떠러지 피해서 가게 하신다 이 말이에요.
Hata ukienda pasipo kujua kwamba kuna mteremko hapa chini, Roho Mtakatifu anajua, na kwa sababu Mungu anajua, atakusaidia, utaepukana na shimo hilo.
그래서 모든 것을 정복하고 다스릴 수가 있게 되는 겁니다. 우리 많은 성도님들이 꼭 이런 차원에 이르러 먹으나 마시나 무엇을 하든지 아버지 하나님께 영광 돌리시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na pale ndipo utatawala na kumiliki kila kitu. Naomba ya kwamba mtimize ile kiwango, ndio kwamba mtukuze Mungu Baba kwa chochote mfanyacho, kula, kunywa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving the prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works and transcend the time and the space on those who are receiving this prayer through the GCN, internet, and satellite TV, in branch churches and the local sanctuaries, and all other children of God around the world. Give them the faith to believe from the heart, to drive away negative thought and the doubts, all tests and the trials.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서. 머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and the cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all disease, germs, and the viruses and the infirmities, go away, light come.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라. 빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병, 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them all of the stomach, lung, liver, breast, urines, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, and women disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of the polio, stroke, arthritis, and the herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental disease go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, walk and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effect, all kinds of accident, fix their broken bones, restore them from burns.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서. 화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라.
Father, please have all skin be intact.
아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
마약을 비롯한 각종 약물과 폭행물 중독도 깨끗함을 입을지어다. 죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of the conception.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, evil forces of the heavenly places, and their servants, go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil, unclean, false, deceitful spirits, something alienating, and all forces of darkness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bond of the weakness, darkness, go away.
Light come.
임할지어다. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them all from all kinds of accidents and disasters through this week, and bless them to lead and prosperous life without any problem.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the fiery walls of the Holy Spirit, the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplace, and the business field.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and the smartness, and have them be willing to study with a fervor.
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please do not let them lose their heart to worldly things, and let them love God more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라, 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answer and the blessing.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.